Maiti 11 na tukapokea majeruhi 13. Katika hao majeruhi 13, wanne tuliwapeleka Bombo siku ile kwa sababu walikuwa wamevunjika vunjika sana, lakini wakabaki huku ndani, walibaki baada ya kutoa wanne katika wale 13 wakabaki 9. Watatu wameruhusiwa asubuhi, lakini wabaki 6 ambao kati yao watatu au wawili, watatu tutawapeleka tena Bombo kwa sababu hali zao sio nzuri, wamevunjika watoto wawili. Lakini katika hivyo vifo watu 11 wote walikuwa wanaume. Mpaka asubuhi hii tunavyozungumza maiti 8 zimeshatambulika, bado maiti 3 hazijatambulika.
Labda pengine majeruhi wameumia maeneo, yaani majeruhi wameumia maeneo gani zaidi?
Majeruhi wengi wamevunjika vunjika viungo. Majeruhi wengi wamevunjika vunjika mifupa mikubwa, mishipa ya paja, mifupa ya huko miguuni chini, ndio wengi wamevunjika vunjika.
Labda pengine katika hizo maiti 11 wanawake ni wangapi na
Ndio.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linamsaka dereva anayejulikana kwa jina la Baraka Melkizedeki, kwa jina lingine Urio, aliyekuwa akiendesha gari lenye namba T 782 BTU aina ya Volvo kutokana na kugonga watu waliokuwa pembeni mwa barabara wakiangalia ajali iliyokuwa imetokea katika eneo la Chang'ombe, kata ya Segera, wilaya ya Handeni, ambapo gari namba T 720 EJP aina ya Tata basi lilikuwa limeteleza na kuacha barabara bila kusababisha madhara yoyote kwa binadamu. Dereva huyo aliwagonga watu hao mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 3:30 usiku na kusababisha vifo vya watu 11 na majeruhi 12. Ndugu wanahabari, waliofariki na kutambuliwa katika ajali hiyo ni Hamisi kwa jina lingine Sambovu, mkazi wa Maili Kumi, Bugaja Rashidi, mkazi wa Maili Kumi, Adamu Maneno Mkweguto, mkazi wa Maili Kumi, Twaibu Juma Kashaija, mkazi wa Dar es Salaam, Ignatius Peter Shayo, Adam Maneno Mpwagulo, Nasibu Waziri Shemsanga na wengine wanaendelea kutambuliwa. Majeruhi 12 wamepelekwa katika hospitali ya Magunga wilaya ya Korogwe kwa ajili ya matibabu. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga litaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya madereva wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani, na tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa dereva aliyetoroka. Asante.